Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Nigeria, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Rivers United kutokea katika nchi ya Nigeria, ambapo mchezo huu tayari Yanga wameshatangaza kauli mbiu yao kwamba mchezo huu ni mchezo wa kwenda kulipa kisasi kwa klabu ya soka ya River United, kwa sababu tayari vilabu hivi vilishawahi kukutana msimu wa mwaka 2021 2022 katika mchezo wa playoff kwa ajili ya kuingia hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na Yanga Sports Club wakaweza kufungwa nje ndani, kwa maana kwamba walifungwa katika dimba la Mkapa bao 1-0 na kwenda kufungwa bao nyingine moja kule katika nchi ya Nigeria. Lakini mchezo huu ulikuwa ni mchezo wenye figisu figisu za hapa na pale. Tulishuhudia hata Yanga ikiwa Nigeria, basi walitumia sehemu ya uwanjani kama sehemu yao ya kuvalia nguo. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu Yanga wameweza kula kiapo na kusema kwamba watakwenda kulipa kisasi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya River United. Kumbuko Yanga alimaliza kinara katika kundi D akiwa na alama 13 katika mechi 6 alizocheza, na kwa upande wa River United walimaliza nafasi ya pili katika kundi B, ambapo ikumbukwe na wao pia walikuwa na alama 10 katika mechi 6 ambazo waliweza kucheza, kwa sababu walishinda mechi 3 zote wakiwa nyumbani kwao na kudraw mechi moja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Rivers United wanakwenda kukutana na Yanga ambao walimaliza kinara katika kundi D, huku wao wakimaliza nafasi ya pili katika kundi B. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kwa mujibu wa kanuni za sheria za CAF, basi Yanga atakwenda kuanzia mchezo wake wa kwanza ugenini, na mchezo huu umepangwa kuchezwa siku ya Jumapili majira saa 10 jioni kwa saa za nchini Tanzania, na mchezo huu utapigwa huko nchini Nigeria ambapo ndipo Rivers United wanapotokea. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kutangaza orodha ya wachezaji 24 ambao watakwenda kusafiri kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu ambao Yanga wanaamini kwao utakuwa ni mchezo bora na kuanza kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa makocha ni wawili tu hapa ambao watakwenda kuondoka na kikosi. Hapa tunaenda kumuongelea kocha Mohamed Nasreddine El Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze, na kikosi ambacho kitaondoka ni magolikipa watatu Djigui Diarra, the screen protector, Metacha Mnata na Eric Joora. Lakini kwa upande wa defenders ama mabeki ambao watakwenda kuondoka ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Yani Kibangala Litombo, Dickson Job, Ibrahim Abdul ama Ibrahim Bak. Hapa tunakwenda kumwongelea Jumaa Shabani Sodaya Bemba, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa Mutambala, David Charles Bryson na bila kumsahau Mamadou Doumbia. Hao ndio mabeki ambao watakwenda kuondoka na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa midfielders ama viungo, basi Yanga wataondoka na Salumu Abubakari Shua Boy, Mudathir Yahya Abbas na Khalidi Aucho, Zawadi Mauya, Farid Mussa Maliki, Bernard Morrison, Tuisila Kisinda, Dennis Nkane na bila kumsahau Jesus Ducapel Moloko. Na kwa upande wa forwards Yanga wataondoka na Stephane Aziz Ki, Yusuf Clement Mzize, Fiston Kalala Mayele, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Kennedy Musonda. Hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda kusafiri kuelekea katika nchi ya Nigeria kwa ajili ya kucheza dhidi ya Rivers United. E bwana, kwa kikosi hiki nenda eneo la comment, unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi?